Kwa wapenzi wa simu za iPhone, siku ya Jumanne imekuwa ni siku nzuri sana kwa sababu wamepata nafasi ya kuziona kwa sura zinavyoonekana simu mpya za iPhone, ambapo kampuni ya Apple Jumanne hii imetangaza simu hizi za aina nne. Kwanza kabisa wametangaza iPhone 13 Pro pamoja na iPhone 13 Pro Max. Sasa hizi ni simu ambazo zimewekewa improvement za kutosha kabisa kwenye kamera na sehemu mbalimbali, na bei zake zimechangamka. Kwa Marekani bei sio ya kutisha sana kama ambavyo unaweza ukaulizia bei kwa hapa nchini Tanzania, ambapo kwa mfano iPhone 13 Pro yenyewe inauzwa kwa dola 999 ambazo ni sawa na shilingi milioni 2.3 za Tanzania, wakati iPhone 13 Pro Max ikiuzwa kwa dola 1099 ambazo ni sawa na shilingi milioni 2.53. Kwa hiyo unaona kwamba sio bei ya kukutisha kihivyo. Sasa kwa huku Tanzania nimeona sehemu wanasema kwamba iPhone 13 Pro Max unaweza kuipata kwa zaidi ya shilingi milioni 4 na kitu. Kwa hiyo gharama kubwa sana, lakini kwa wale ambao watazinunulia kwa nchini Marekani ambapo wanaanza kuoda ama unaweza ukaoda kuanzia siku ya Ijumaa. Ijumaa hii ya tarehe 17 watu wanaweza kuoda mtandaoni na shipping itafanyika Septemba 24. iPhone 13 Pro pamoja na iPhone 13 Pro Max zitakuja na rangi nne: graphite, dhahabu, silver pamoja na light blue. Apple imedai kuwa simu zote zitakuwa na mfumo mpya kwenye kamera zake zote tatu. Wameelezea kwa kina kabisa kwa jinsi ambavyo sasa hivi kamera tatu hizi za iPhone zitakuwa zikifanya maajabu kabisa. Kwa upande wa storage, iPhone 13 Pro na iPhone 13 Pro Max zinaanzia kwa ukubwa wa GB 128 hadi terabyte 1. Sasa hii terabyte 1 ni storage kubwa zaidi Apple imewahi kuipa simu. Mara nyingi wamekuwa wakizipa zaidi iPad, lakini simu walikuwa wameishia kwenye nusu ya terabyte, yani GB 512. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukapata iPhone 13 Pro Max au iPhone 13 Pro ikiwa na storage ya terabyte 1. Bei itakuwa inatofautiana kutokana na storage yake. Kama unataka yenye terabyte 1 kwa upande wa iPhone 13 Pro, basi andaa dola 1499 ambazo ukiziconvert kwa Tanzania ni takriban shilingi milioni 3.46. Lakini pia kama utataka kupata iPhone 13 Pro Max ambayo ina terabyte 1, basi andaa dola 1599 ambazo ni sawa na shilingi milioni 3.7. Sasa imagine kwa hapa Tanzania kama hiyo inauzwa hivi, si watu watanunua kwa milioni 5 na zaidi. Itakuwa ni gharama kubwa sana kuimiliki iPhone 13 Pro pamoja na iPhone 13 Pro Max ambayo itakuwa na storage ya terabyte 1. Itakuwa inauzwa gharama sana kuweza kuinunua kwa hizi nchi za huku Afrika, hususan hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo wamezindua hizo iPhone 13 Pro pamoja na iPhone 13 Pro Max, lakini vile vile wamezindua ama wamezitangaza simu zingine ambazo hizi ni iPhone 13 pamoja na iPhone 13 mini, ambapo kwa upande wa iPhone 13 mini inauzwa kwa shilingi milioni 2.17, yani milioni 2 na kama laki moja na sabini. Alafu iPhone 13 yenyewe inauzwa kwa shilingi milioni 2 na laki nne na tisini na kitu kwa huko nchini Marekani kwenye ukiwa una order. Gharama itatofautiana vile vile kwa sisi tuliopo huku, shipping na ukinunua katika maduka ya Apple kwa hapa Tanzania, bila shaka kwa sababu wao pia wanahitaji cha juu kupata faida, gharama zake ndo hizo. iPhone 13 pamoja na iPhone 13 mini zinapatikana katika rangi tano: nyekundu, starlight, midnight blue pamoja na pink. So utachagua mwenyewe unataka simu za aina gani kati ya hizi. Lakini excitement ni kubwa sana. Naona hata Instagram watu kibao wanazipost wakiwa na hamu kweli kweli ya kuzimiliki simu hizi katika mikono yao. Lakini fahamike kwamba Ijumaa ndio utaweza kuoda na shipping itafanyika kuanzia tarehe 24 ya mwezi huu wa 9.